Anataka. And sisi wote tumeitwa katika ile neema na Bwana ametuita kwa nafasi mbalimbali, na kuna mtu ambaye katika uongozi wake nampenda sana katika kitabu cha Nehemia. Nehemia, nataka tuangalie vitu kama vitano about Nehemiah as a model leader, kama kiongozi wa kupigiwa mfano. Now, kitu ambacho nataka tuelewe kwamba sisi kama viongozi wa kanisa tumeitwa kwa lengo. Kila mmoja wetu ameitwa kwa lengo, akipewa ability specially na akapewa nguvu specially katika nafasi specially. We are special in our calling. We have special giftings. That's why the Bible talks of the fivefold ministries. Them that God called and gave them special assignments. You are called as an apostle, you are called as a prophet, you are called as an evangelist, you are called as a pastor, you are called as a teacher. As a teacher, you are not a prophet. As a prophet, you are not an evangelist. But you are called. Na mmeitwa with the same spirit. Bwana asifiwe. Hallelujah. So we are not outdoing each other. Hakuna mzuri kuliko mwingine. Why? Sababu assignment yetu ni special. Amen. Mwimbaji si mzuri kuliko mwalimu, mwalimu si mzuri kuliko mwimbaji, mcheza vyombo si mzuri kuliko nabii, wala nabii si mzuri kuliko mcheza vyombo. Why? Sababu vyombo ni vyombo, unabii ni unabii, mwalimu ni mwalimu, na wote we are winning. Hallelujah. So in the book of Nehemiah, nataka tuangalie what are these things we can learn from this Nehemiah. The first thing, a leader responds to a call. Kiongozi anaitikia. Tunaingia katika uongozi kama kiitikio cha mwito. We know there is a problem. Kuna shida, kuna shimo mahali fulani ambayo inahitaji lijazwe. Kwa hivyo Mungu anainua kiongozi kusimama katika lile pengo, kusimama katika situation, there is a problem, something is missing. So God raises a leader to stand in that gap, to fill a gap. Hallelujah. So in Nehemiah chapter 1, tukisoma mstari wa kwanza hadi wa 4, tunapata kwamba katika Yerusalemu tuko na shida, na shida ambayo tuko nayo ni kwamba ukuta umepomolewa. Haleluya. Na watu wanakaa katika mahame. So Mungu anamwonyesha Nehemiah kwamba there is a problem. There is a problem at home. There is a problem in a city where we were born. So when you look at chapter 1 verse 2, in verse 6 they say, Bible says, "And they said to me, the survivors who are left from the captivity there in the province are in great distress and reproach. Also the walls of Jerusalem, the wall of Jerusalem is broken down, and its gates are burned with fire." So when Nehemiah anapoinuka kama kiongozi, hainuki kucompete mtu mwingine, anainuka sababu tulikuwa na shida. Jerusalem was in distress, tulikuwa na shida katika nyumba ya Bwana. Na vile vile sisi kama viongozi ambao tumeitwa na Bwana, tumeitwa sababu kuna shida ambayo Mungu anajua kuna mtu anataka asimame, huenda maybe katika uimbaji, huenda katika organization ya kanisa, huenda katika maybe support ya kanisa viwango fulani. So God raises, Mungu anainua viongozi sababu ya shida. There is a call, kuna mwito.
Na wewe kama uko katika uongozi na uelewi ni nini umekuja kufanya katika ule uongozi, then you should stop doing it. Natakana uquit, useme mimi siwezi, sababu hauelewi ni nini umeitwa kufanya. Bwana asifiwe. Sababu kama uelewi nini umeitwa kufanya, utajipata unaingia katika nafasi ya watu wengine, and you cause confusion, you cause watu wanaanza kupigana. Bwana asifiwe. So what's your call as a leader? Kazi yako katika kanisa hili, Christ Foundation in Olympics. What's your assignment? Umeitwa kufanya nini? Number 2, jambo la pili, leaders care for their people and the situation. Viongozi wanashughulikia watu na hali ambazo wako ndani. They care for the people and their situation. Nehemia alipoitwa na Mungu, Mungu alimuonyesha, alipata ripoti. Hanani amemwambia ukuta umepomolewa, watu wako na shida. Unajua Nehemia angejuza, mimi hapa niko kwa a big officer, wapi was the king's cupbearer. Yani alikuwa ni wale ambao kama kile nasema kama Faruk, yani karibu na president, yani wale watu ambao unajua kiongozi akitaka kufanya kitu niko pale tu. Akisema I'm comfortable where I am. Niko na amani, mimi sina shida, wenye walibaki kule shida zikawe kwao. Lakini kiongozi ambayo Bwana anataka kumuinua ni kiongozi ambaye anaona shida ya mahali alipo na akaweze kubebwa na zile shida, yani akahisi must feel for the people in that situation. Kuna wakati ambao Kristo alikuwa anahubiri na akaona watu wametapakaa, na akasema, tazama Israeli wanakaa kama kondoo zisizokuwa na mchungaji. Bwana asifiwe. Kwa they were distressed. Wakati wa asubuhi tulipokuwa tukijiandaa, Roho wa Bwana tuletea kitabu cha John chapter 6. Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 6. Na Yesu alipokuwa amepanda katika mlima, akaona watu, umati wa watu ukakuja maelfu, na akauliza Filipo, haleluya, hawa watu tutawalisha nini? Na Filipo akasema hata tukue na dinari milioni ngapi hatuwezi kununua chakula cha kutosha. Biblia inasema kwamba lakini Yesu alikuwa amejua kwamba anasuluhisha, kuna kitu anataka kufanya. Watu wamekaa pamoja na yeye na anaona kwamba watu hao wako na njaa, akasema nitahakikisha wamepata mkate. Katika kazi ambayo tumeitwa kufanya katika huduma hii, we are not here to be served. We are here to feed. Hallelujah. Pastor akakuwa akituambia kitu kimoja asubuhi kwamba rafiki yake alimwambia kwamba kanisa ili likasimame, wewe kama mchungaji, wewe kama kiongozi, lazima ukubali kulea kanisa. Hallelujah. Meaning you must carry the burden. You must bear the burden for the church. And that's what we mean by caring. A leader must be caring for the situation. You are here as a leader. Nashukuru maana kanisa linapoanza inakuwa na changamoto mingi. Na Mungu anakuaminia katika ule unyonge, katika uchache wa fedha ulizo nazo, ili kwamba kwako Bwana akalijenge kanisa hili. Haleluya. Wakati Mungu alimwambia Petro kwamba wewe ni mwamba na kwako utalijenga kanisa, was simply telling him you are going to carry the burden, you are going to bear the weight of the church. And that's true. Petro alibeba mzigo wa lile kanisa. Haleluya. Leaders after God's own heart, they care for the people and the situation of their people. Hallelujah. You don't run away. Jambo la tatu ambalo nataka ninene, viongozi as a leader help to define the reality of the situation. Leaders help to define the reality of the situation. Wakati Nehemia Alipopata nafasi ya kwenda Yerusalemu, unajua usiku alijichukua yeye pamoja na viongozi wengine wachache. Naposoma Nehemia chapter 2 from verse 17 ukiteremka pale, na akaenda kwa ukuta, akatembea, akazunguka Yerusalemu na akaona jinsi ukuta ulivyokuwa katika hali mbaya. Haleluya! Na hakusema ukuta haujapomoka, alisema yenyewe ukuta umepomoka. Bwana asifiwe. He was able to define, yani aeleze kwamba hakika hii ndiyo hali katika department yetu, hii ndiyo mambo yalivyo katika idara ya Sunday school, hivi ndivyo mambo yalivyo. Tunakosa hiki, tunakosa hiki, hatuna hiki, but that's the situation we are here. What do we do? We need to improvise. Bwana asifiwe. As leaders, kuna wale ambao wanajaribu kuminimize, kuna wale ambao wanajaribu kujificha wasionekane kwamba hali ipo. Haleluya! But as leaders katika nyumba ya Bwana, wakati hali ipo, lazima watu waelewe this is our situation. Bwana asifiwe. And we carry them together, tukitazame waone kila ambacho Bwana anataka, sababu katika ile hali lazima watu waone kwamba kuna kitu kando ya haya. There is God with us. Kuna Mungu ako pamoja na sisi. Wakati ambao Elijah alikuwa ameface jeshi la Armenia na akawa na msaidizi wake ambaye anaitwa Gehazi. Bwana asifiwe. Gehazi alikuwa anatetemeka, maana aliona jeshi kubwa, watu wamesimama kukuja kumteka Elijah na kumuua. You know what happened? Elijah kama kiongozi alisema, I'm not denying, sikatai kwamba hakuna maadui. Alisema wacha Mungu akufungue macho ukaone aliye katikati, aliye upande wetu. Na Gehazi alipofunguliwa macho akaona jeshi kubwa la farasi katika mlima na akaamini kwamba God is with us. That's the purpose of leadership. We don't deny the situation, but we give hope and give solution. Sababu Nehemia alipoona na akajua kwamba Mungu amempa neema ya kujenga huu ukuta, akasema sisi tutajenga. Bwana asifiwe. We are going to build. That's leadership. Jambo la nne, second last, sababu we are just here to interact. Bwana asifiwe. Nataka tupeane muda kidogo, kama mtu ako na swali, zile dakika 10 ambazo nataka niache tukaulizane kuhusu leadership na vile ambavyo pasi na mimi tumeeleza. Viongozi, they always seek God's direction. Leaders always seek God's direction and a vision. Wakati Nehemia alipoona hali hii, mtu anaweza tusomea Nehemiah chapter 2 verse 12. Nehemiah,
Nehemiah
yes, chapter 2 verse 12, okay.
chapter 2 verse 12 says, I set out during the night with a few men. I had not told anyone what my God had put in my mind, in my heart to do for Jerusalem. There were no mounts with me except the one I was riding on.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
You know, Nehemiah had an answer. Alichukua amepata direction kwa Mungu. Took some time ukisoma pale chapter 1, akaenda kwa mlima, akaenda mahali akaomba, akauliza Mungu ni nini unataka nifanye? So as leaders all the time, wakati uko na shida, let's find time to seek direction. Anano au hapa Mungu anasema namna gani? What does God say in this situation? What's the direction of God? Let's get time to pray about it. Things are not working. Let's pray about it because God has a direction for every situation we go through. As a church, kama kanisa, kuna mambo mengi tutapitia, lakini katika kila jambo Bwana ako na mwelekeo. Kwa hivyo kama viongozi, siku zote tujifundishe kutafuta mwelekeo. Na mwisho, maombi. Maombi, prayer is essential To know God's will. Nehemia alifaulu sababu alikuwa ni mtu wa maombi. Kila wakati alienda, alipata muda na kuomba. Tuweke maombi katika kanisa letu mbele, katika ile idara ambayo mchungaji kwa neema ya Mungu amekuaminia. Usifanye kwa maarifa yako, usifanye kwa masomo, usifanye kwa experience, usifanye kwa ujuzi ambao uliona mahali fulani, usifanye vile fulani alikuwa anafanya. Always tanguliza maombi, and God's going to bless us, God's going to bless our church, God's going to raise this church to another level. Mungu amekuaminia wewe katika haya madhabahu, and God's going to take you very far. Always seek his direction through prayer. God bless you so much. Kwa muda ambao tumebaki dakika 7, in case kuna mtu ako na swali kwa first speaker na second speaker, alafu tukaweze kuomba so that at 1 we hand over the program to our bishop to take over. Kama kuna kitu cha kuongezea.